Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Labda tu mimi niseme kitu kimoja. Mimi Mange nimekuwa nikimheshimu na kumchukulia kama dada yangu kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu nimekuwa nikimpa hiyo heshima as a sister because Mange mimi ndo aliyeni spot. Mange nilikutana naye katika I mean, hii hotel. Tulikutana naye Slipway hapo chini, kipindi hicho Slipway iko maridadi sana. Kwa hiyo nimekutana na Mange akaniambia, alivyoniona tu mimi Mange, the first thing aliniambia, akaniambia wewe ni Miss Tanzania 2006. Bila kuongea naye, bila kujua, aliniona tu akaniambia wewe ni Miss Tanzania 2006. Kwa hiyo from there mimi kipindi hicho ndo nimetoka kumaliza mitihani ya shule, niko nyumbani. Akaniambia masuala ya kuingia kwenye mambo ya umisi. Kipindi hicho marehemu babangu alikuwa yuko hai na marehemu babangu alikuwa ana support sana mambo ya urembo. Kwa hiyo kumwambia babangu it was very easy na yeye kunipa ile support, lakini mamangu alikuwa hataki. Mange alikuwa anashinda mimi nyumbani kwetu, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni anasikilizia mamangu atajibu nini. Mamangu anamchukulia Mange kama mwanae pia. Mange amekuwa ni part of the family bila hata yeye kujua, maybe kwa ajili ya kujitia kwake uchizi ndio maana anasahau mambo mengine. Lakini kwa muda mrefu mno nimemheshimu na nadhani watu wengi wameona nikiwa nampa heshima kama dada. Ila sasa naona sometimes mipaka ikizidi au heshima, mtu akishakuona kwamba unamheshimu sana, anaona kama unampa nidhamu ya uoga. Na mimi nidhamu ya uoga ni kitu ambacho kiukweli waga siwezi. Naweza kukupa heshima kwa sababu wanasema heshima ni kitu cha bure na ustaarabu ni kitu cha bure. Huwezi kwenda dukani ukanunua ustaarabu wala heshima. Kwa hiyo nimeona sasa inakuwa too much. Mimi ndugu zangu, I don't, naweza tu kusema mimi sijaribu sana, I don't try too hard kwenye labda ku get limelight, ku get attention, siendi extra miles. Kuna vitu vingine waga wanasemaga given, ni given tu. Na nadhani hichi ni kitu ambacho nimekuwa labda nikipigana nacho for a very long time, kwamba nilikuwa siwezi ku accept kwamba kuna kitu kingine Mwenyezi Mungu kakupa tu, umezaliwa nacho, it's gifted, it's given. Kwa hiyo inabidi u take it. And that is Wema Sepetu. I am just given. Sawa. Sometimes naweza nikapotea kwenye macho yenu. Sometimes naweza nikasema kwamba you know what, I want to go back to my normal life. Nisiwe hata star. Sometimes sitaki hata kujulikana. Sometimes pia najutia kuwa famous. Lakini kama nimeshapewa hiyo karama, basi naenda nayo. Asa mtu from nowhere anatokea, anaanza kukusema kwamba oh, unatafuta boost ya followers, unatafuta sijui attention. Kama ningekuwa natafuta boost ya followers, jamani, si ningekuwa nakesha kwenye maphotoshoot kila siku. Mara ngapi mimi my fans wananilalamikia, wanasema kwamba hawapati hata picha mpya. Mara ngapi mimi my fans wananiambia kwamba at least basi hata niende nijichanganye wanione. Lakini I don't want, kwa sababu sometimes pia I want my life to myself. Sijui unanielewa. Na kuingia, mimi sasa hivi nimeingia kwenye corporate world. Kwa hiyo ile entertainment world sana sana ni si pay attention sana. Kwa hiyo nimeingia zaidi kwenye corporate world. Na ndio maana pia hata kuna makampuni wanakuja kuni approach kufanya kazi na mimi, kwa sababu wengi wao corporates hawapendi mambo ya show business sana. Entertainment inakuwa sio sana. Kwa hiyo hata mimi kujiweka kwangu mbali na entertainment, kuonekana kwamba leo sijui skendo hii, kesho skendo hii, pia nimekuwa. Sasa mtu kukua kwako anaona kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Nikaenda nikaambiwa kwamba najaribisha kuboost followers. Kama ni kuboost followers, mzee wa kiki ningekuwa nafanya kiki sana. Au kama ningekuwa nataka kufanya kitu kingekuwa kiko out there, ningekuwa nafanya, ningekuwa nawapeni matukio nyinyi mpaka mnasema hichi nini. Sijui unanielewa. Lakini nimeamua kujiweka reserved, alafu mtu just comes out of nowhere anaanza kukuambia kwamba this is what you're doing. I mean, this is not right. It's not right kwa sababu pia na mimi naangaliwa, I am being looked up to. Nina wadogo zangu, nina ndugu zangu, they look up to me. I take care of my family. Sawa, leo hii unaenda kuniandikia vitu vya ajabu. I was not ready for that. So ikabidi ni acknowledge, nimwambie kwamba you know what, sipendi. Kwa sababu nadhani yeye kwa kipindi kirefu amekuwa akihisi kwamba Wema anamuogopa. Mimi simuogopi, namheshimu tu. Mimi simuogopi mtu yoyote actually. Mimi nina heshima tu kwa watu.
Lakini sasa yeye akaenda akaona kama vile, kwa sababu Mange anapendaga ukimchokonoa na yeye ndo ana. Sasa akaenda akaongea aliyoongea, I don't want to talk about it, anayajua yeye ya ukweli yapi ya uongo yapi, it is up to her. Lakini what I can tell her, aache kufanya mambo haya. Yeye anasema cyberbullying kila siku, she talks about cyberbullying, lakini she's the biggest cyberbully. So she should stop doing whatever she's doing. Inaumiza watu wengi na ndio maana hata sasa hivi pia watu wengi wamekuwa hawana nidhamu ya uoga. Wamekaa kimya, lakini sasa hivi wanafanya nini? Wanamjibu. Kila mtu ambaye anamwataka anamjibu. Kila mtu, kwa sababu
Kuhusiana na project yenu inakuja au kiukweli vipo ndani?
labda tu niongee kwa ufupi kwa sababu nimeshaliongelea hili sana. Wenzangu walikuwa wameshaanza kufanya harakati za kufanya show ambayo itakuja kufanyika hivi karibuni, inaitwa Drama Queen. Na wamefanya vikao kwa muda mrefu without me, kwa sababu tulikuwa hatuko vizuri na wenzangu wawili ambaye mnajua. Kwa hiyo clip ambayo ilitokea, walikuja nyumbani kwangu, kwanza mimi nilikuwa sijaambiwa, sikuwa nimetaarifiwa, na katika maongezi yoyote kama watu wazima, of course kutakuwa kuna mikwaruzano ya hapa na hapa ya pale, hatukuweza kuelewana na ndio maana kukatokea yale yaliyotokea. Sitaki kufungua sana whatever that happened, kwa sababu hata clip yenyewe imetokea, hatukuwa tunajua kwamba imetokea na hatukutaka itokee vile, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye mazungumzo yetu wenyewe kama wenyewe privately, na pale kama mnaona ilikuwa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo tulijua baadaye kwamba within us kuna masnitch. Of course sisi watu maarufu tu hatuwezi tukawa tunatembea na watu wote ambao wako mstari mmoja au wako wana lengo moja. Sometimes tunajiinvolve na watu ambao wanakuja tu kwenye maisha yetu just kujua tunaishi vipi, kujua tunafanya nini, ili waende wakaviweke out there. Kwa hiyo tulishamjua ni nani, tulikaa naye tukasort sisi kama sisi, lakini all in all, just to let you know kwamba kuna kitu kikubwa ambacho sisi hapa kama Big Six tunakiandaa, na mpaka sasa hivi bado tuko kwenye maandalizi. Tuna meet from time to time and yes, so mkae mkao wa kula as a whole kutoka kwa Big Six kutegemea kitu kizuri. I'm so sure kitakuwa kiko entertaining, kitakuwa kizuri, kitawafurahisha na kitawa please mashabiki zetu wengi as a whole. Asanteni sana.
Karma inarudi nini na tutegemee nini kutoka kwako?
Karma kama karma, labda niseme tu nawasikilizia mabosi wangu pale ambapo watakuwa wako tayari, kwa sababu kufanya kazi pia upate chochote in return ukaona kwa kama unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo nasikilizia mabosi wangu pale ambapo watasema anytime, kwa sababu tuko kwenye mazungumzo. Anytime ikiwa inatakiwa kurudi basi itarudi, kwa sababu na imani kwamba ni kazi ambayo ilipendwa sana na watu, na in short watu waga wanapendaga sana kazi zangu za movie. As kwenye movies tuangalie sana Wema App, kwa sababu this is a platform ambayo nategemea kuitumia sana mimi kama mimi kwenye kazi zangu. So nimeshaweka sana movies zangu ambazo zipo kwenye Wema App na tutegemee nyingine ambazo zitakuja hapo in the near future. Yeah. Yes.